وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام. ماذا تكسب غدا. وما تدري نفس بأي إن الله عليم خبير. وعلى جنوبهم.
ويتفكرون في خلق
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا.
من قبلنا.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا
على القوم الكافرين.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول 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 الله.
سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم.
سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم.
سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم.
سبحان الله بحمده، سبحان الله
سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم.
سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم.
أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات.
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 عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى وأنت من الآمنين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على
سيدنا محمد
وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على
سيدنا محمد
وآله
وصحبه
وسلم.
Ridhiwani Kikwete hapa. Mheshimiwa Waziri, poleni kwa msiba huu mkubwa ambao umeukumba familia, lakini Watanzania wanatamani kusikia nini neno la familia.
Okay, kwanza napenda kuwashukuru Watanzania wote ambao wametupa pole kama familia, lakini pia wale ambao walijaliwa kufika hapa. Kwa kweli sisi kama familia tumefarijika, hakuna la kuwalipa isipokuwa ni kuendelea kuombea Mungu, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia wajitolee kama ambavyo wanajitoa katika hili jambo. Leo kilichofanyika hapa ni dua, kwa sababu huu ni utamaduni wetu katika dini kwamba basi mnapozika ndani ya siku zile tatu, mfanye dua kumwombea marehemu wenu, kwa sababu sisi ndani ya dini jambo kubwa ambalo tunafundishwa kwamba litamfaa marehemu wetu ni vitu vitatu, lakini dua ni mojawapo kubwa. Kwa hiyo tunaendelea kumwombea dua marehemu wetu, lakini pia na kuendelea kuwaomba ndugu, marafiki, jamaa wa Tanzania waendelee kumwombea dua mama yetu ili Mwenyezi Mungu apate kumpokea katika mikono iliyo salama na ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, naye awe miongoni kati ya watu wema siku itakapoamshwa.
Sawa, kwa siku 40 zinazofuata, labda kuna taratibu zozote ambazo familia mmeziandaa za kiimani ama utaratibu wa kawaida wa familia?
Of course utaratibu wa kawaida familia, tutakutana tu kama familia kuendelea kumwombea dua na kufanya mambo mengine yale ambayo ndani ya familia tungependa tuyafanye. Lakini hilo ni jambo la kifamilia tu, wala sio jambo la kushirikisha ndugu na marafiki. Lakini itakapofika baada ya 40, maana yake ni siku 40 ile kumwombea dua, tutaita watu, tutatengeneza utaratibu mzuri ambao tutawajulisha watu wote, marafiki na jamaa zetu, ili tuendelee kumwombea dua mama yetu.
Ikiwa iko ndani ya uwezo wako kutuhabarisha, labda tumepewa tu taarifa mama yetu amepumzika, wengi wametamani labda kufahamu alikuwa anasumbuliwa na nini katika kipindi cha magonjwa yake pale Muhimbili.
Mama yetu sisi alikuwa ana shida ya kansa. Kansa ndio imefanya maisha yake yametoka mapema sana. Kwa sababu alikuwa na nguvu zake, kufanya kazi zake, lakini ilipokuja huo ugonjwa alipokuja kugundulika, tumejitahidi, madaktari wamejitahidi, lakini ndio tunasema kwamba Mwenyezi Mungu kampenda zaidi.
Umezungumza kuhusiana na madaktari, labda neno lako pia kwa kipindi chote ambacho alipata huduma kwenye hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili.
Mimi nataka niwashukuru sana. Kwa kweli madaktari wamepambana sana. Madaktari wetu hospitali ya Muhimbili wamepigana sana kuhakikisha kwamba wanamsaidia mama yetu. Hivyo sisi kama familia kwa kweli hatuna la kuwalipa zaidi ya kuendelea kuombea Mungu tena.
Shukuru sana mheshimiwa.
Asante sana. Nashukuru sana.